Nam, hayo yakijiri, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga anataka serikali kubuni kamati maalum ya dharura itakayojumuisha sekta ya umma na kibinafsi ili kuangazia swala la uchumi wa taifa ambao wanasema umo hatarini. Aidha, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amekosoa mfumo wa serikali ya Rais William Ruto wa kuongeza ushuru wa juu, akisema mbinu hiyo haiwezi kufaulu.
The fact is, many, many Kenyans are both anxious and uncertain of what the future holds. The country is going through a recipe of policy mistakes, failures, and shortcomings served in an authoritarian, paternalistic leadership style.
Kenyans are crying, heavy burden of taxation. I have never seen a nation anywhere in the world which can develop on the basis of overtaxing its citizens, particularly during such economic reality.
For those joining us, we are having a session on why Kenya's foreign policy matters.